Sasa kwa vile tuko naye Christopher mwenyewe leo tutazungumza naye moja kwa moja. Atuambie ilikuwaje kwaje mpaka ukaumeza huo mswaki Christopher.
Kwanza Chris, uko Singida sehemu gani?
Singida Kibaoni ndo napatikana, ila kwa sasa nipo kwenye shughuli zangu za kila siku sokoni.
Ah, kwa hiyo ni Singida mjini hapo hapo.
Sawa. Tuambie Christopher, ilikuwaje mswaki mpaka ukaumeza?
Mwaka jana.
Ulikuwa unafanya nini?
Mswaki ni kama kawaida katika ratiba za kila siku kwamba unatakiwa upige mswaki asubuhi na jioni. Sasa asubuhi hiyo ya Ijumaa tarehe 27 niliamka kama kawaida. Sasa wakati najiandaandaa nikabidi nipige mswaki. Wakati napiga mswaki nilikuwa nazungumza na mama. Wakati tunazungumza ule mswaki sikuwa nimeushika vizuri. Like, wakati huo nilikuwa nasukutua. Sasa katika
Yaani mswaki uko mdomoni huko unasukutua?
yani unajua ile unaitikia kwa mdomo Unasemesha, unajibu hiki. Sasa katika kujibu baadaye nilikuwa nasukutua nikawa unajua unaweza ukasukutua meno baadaye ukawa unasukutua labda mdomo kwa ujumla. Sasa wakati nasukutua nikawa nimeusogeza mbali zaidi. Sasa wakati nimezungumza ukateleza.
Ndio ukaingia tumboni.
Ukaingia kidogo. Sasa wakati na struggle
Yaani umeteleza vipi? Yaani umeutelezesha na mkono sababu mswaki unashikiliwa na mkono?
Ana mdomo sasa alikuwa anasukutua. Aha.
ndio yani sasa wakati mswaki ukishafika hapa, yani ukifika hapa chini kidogo kama kuna kafosi unaenda wenyewe, yani ukishapita tu hii sehemu ya mdomo ukavuka kidogo,
Mm. Mm. Mm.
kama chakula chochote kinaenda. Sasa wakati ndo umeteleza, kwa sababu sikushika vizuri kama nilivyosema mwanzo.
Mm.
Sinajua, yani mimi na uhakika kwamba hauwezi kwenda
Ndio.
kwa muda huo, yani ninajua kwamba huwezi kwenda, utaendaje? Kwa hiyo wakati nimeushika kawaida, tunasukutua ile kilegevu. Sasa kumbe ukaponyoka. Ulipoponyoka ukawa umesogea, sasa ukawa unatafuta njia. Wakati huo umesogea uko juu ya mdomo, upande wa juu wa mdomo. Kwa hiyo wakati nataka niutafutie sasa, kwa sababu sioni, utafutie ili niweze kuuvuta, kumbe ndo nikaugusa vibaya, ukasogea chini. Uliposogea chini, maana hapa panakuwa pana kera, ina maana utabidi umeze. Yani wewe, kwa sababu hapa huwezi kupita bila wewe kuamua kumeza. Sababu sasa nimeshatingwa, naona kama naanza kupoteza uwezo wa kuhema, nikabidi niuachie upite.
Ukaumeza sasa, ukatumbukia tumboni.
Ndio.
Baada ya hapo ukaenda hospitali ukafanya jitihada gani?
Baada hapo nilienda hospitali.
Ulivyofika?
Nilipofika bwana ndo nikaambiwa bwana itabidi nipige x-ray ili wajue huko wapi.
Ulivyopiga?
Sasa nilipopiga x-ray, sasa ule muda wakati naenda kupiga x-ray, ina maana tayari nishakuwa nimedelay, unazidi kushuka zaidi. Nilivyoenda kwenye x-ray mpaka kufika, nikatakiwa nipige ya shingo. Kupiga ya shingo kaonekana umeshashuka, ikabidi nipigwe wa tumbo. Sasa nilipopigwa wa tumbo kwa pale hospitali ya hapa karibu na ya hapa pa kwetu mkoani Singida, nilivyorudi sasa kwa daktari akaniambia, hii kwa namna hii daktari wetu haya mambo hayupo kwa sasa hivi, unaweza ukasubiri kama siku mbili tatu urudi.
Du, kwa mswaki ulikaa nao kwa muda gani tumboni?
Nilikaa nao kwa mwezi, kwa sababu ilikuwa tarehe 27 mpaka nakuja kutoa tarehe 30 ya juzi
Tarehe 27 mwezi ule wa tatu.
wa tatu,
Kwa hiyo umekuja kutoa tarehe ngapi?
30 ya juzi kabla ya Mei Mosi wa mwezi wa 4.
30. Aha. Mwezi wa 4 ndio ukaja ukautoa. Sasa ulikuwa unaishi nao vipi? Ulikuwa haukusumbui, labda haukuchomi chomi huko tumboni?
Kwa siku za kwanza ilikuwa na uhisi kwamba ni kila kitu nahisi kama kuna kitu chakula kishafika, kama kuna mgusano fulani, lakini maumivu hayakuwepo kabisa.
Aha. Na uliambiwa umekaa hivi umesimama kama ulivyoumeza, au ulikaa upande au kukaa upande?
Kwa kipimo cha x-ray haionyeshi direct ulivyosimama au vipi, ila kwa sababu wenyewe una deal na mifupa, labda hapo kitu cha chuma hivi kidogo unaweza kuona, ila ulichoona unaona ni ile brush.
Aha, ndio ilikuwa inaonekana.
Inaonekana brush tu.
Aha. Sasa ulikuwa unaishije japo maumivu ulikuwa uyasikii? Ukiinama hivi.
Ilikuwa kidogo changamoto, kuna muda, ila kuna siku nyingine nilikuwa siuhisi kabisa. Lakini changamoto ilikuwa ndio hivyo, labda nikishinda na njaa. Nikishinda na njaa, yani labda nimepitisha muda wa kula ile saa 7 nikavusha, ikawa nimepata njaa ile akali. Naanza kuhisi kama upo.
Aha, uko unausikia.
Na uhisi upo, afu nakuwa na kichefuchefu.
Du. Sasa ikawaje ukatolewa? Mimi nikajua uliutoa kwa njia ya haja kubwa, kumbe uliutolewa kawaida tu kwa huku huku mdomoni eh?
Ulipitia mdomoni.
Sasa ikawaje baadaye ukarudi juu mdomoni?
Sasa hapo kurudi mdomoni kwa sababu hapa ilishindikana. Niliporudi hospitali wakaniambia hapa paka tukupasue. Kwa hospitali za hapa, yani kwamba hamna namna nyingine zaidi ya kupasuliwa, ndio ikanifanya ni delay mpaka ikafika hizo siku 30 au mwezi mzima kwamba sijafanya, kwa sababu nawaza hivi yani kupasuliwa tena sasa hivi.
Ukipasuliwa itakuwaje?
Si unajua. Sasa ndo nikawa na mawazo kama hayo, nikawa na delay kwamba mimi siendi hospitali.
Unaogopa.
Lakini mwisho wa siku ndugu ikabidi waseme bwana, hichi kitu kama hakijatoka itabidi sasa urudi hospitali hivyo hivyo. Ndo baadaye nilipoenda hospitali wakaniambia upasuaji tarehe fulani, lakini ndugu zangu wengine wako Dodoma. Mmoja ya shemeji yangu akapiga simu akasema, bwana, kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kwenye operation, acha mimi nifanye kidogo kama research kujua kwamba kitu hicho kinaweza kutoka kwa namna ya kawaida bila operation au vipi. Ndio ikabidi aanze kuuliza na marafiki zake wanafanya kazi pale Benjamini. Ndio akasema bwana, hii mbona kuna possibility ya kutoa bila operation. Ndio ikabidi sasa, yani kesho natakiwa nifanye operation, siku hiyo nikaondoka kwenda Dodoma.
Kwa hiyo ulitolewa Dodoma hospitalini, lakini walitoa.
Benjamin Hospital pale.
Aha. Kwa hiyo walifanya utaalamu wenyewe, wataalamu wakaweza kuuvuta na kuutoa.
Ya, waliingiza kifaa kina kamera tumboni. Na natakiwa niwe conscious nione ili nitoe ushirikiano. Kwa hiyo nilikuwa na waliingiza ile kifaa kama kibomba kirefu hivi kina kamera kina tochi pia. Kwa hiyo wanaangalia kwenye screen na mimi naona, kwa sababu natakiwa nitoe ushirikiano.
Ndio mpaka ukatoka.
Ya, kwa sababu kile kifaa unatakiwa umeze kama ulivyomeza mswaki huu au chochote, kwa sababu huu mlango hapa huwezi kupita bila wewe kuruhusu mwenyewe. Kwa hiyo ndio inabidi niwe conscious ili waingize.
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Bwana pole sana Bwana Christopher. Na unawashauri vipi watu ambao wanapiga mswaki huku wanazungumza kama wewe?
Aisee, kwanza kabisa achana na kuzungumza, mswaki ushike vizuri.
Wasiuchukulie poa. Ulikuwa ni mswaki wa kawaida tu wote mkubwa au ulikuwa uko nusu ulivunjika labda?
Au kuvunjika ni mswaki tena ulikuwa, unajua mswaki unatumia miezi mitatu usizidi hapo. Ulikuwa ni yani una wiki kama mbili tu, yani ni mpya kabisa.
Mswaki wa kawaida kabisa?
Mswaki wa kawaida. Hata picha ninao huo mswaki mpaka sasa hivi na sijausafisha ili ubakie kama unajua watu hawaamini, ukiwaambia hivi anakuwa haamini, bora umebakia hivyo hivyo, sijausafisha nimeuweka sehemu.
Kulikuwa kama hivi kwenda kwenye haja kubwa ilikuwa haikusumbui?
Ilikuwa hainisumbui kabisa.
Basi Bwana Christopher, asante sana kwa kuzungumza na sisi leo kwenye Leo Tena. Umewapa ushauri watu kwamba waachane na hivyo vitu vya kuzungumza wakiwa wanapiga mswaki. Maana kuna mtu mwingine anaongea na mtu huko anapiga mswaki hana hata wasiwasi, uswahilini huko kwetu huko.
Aisee, wawe makini kwa sababu hivi vitu vipo. Wanatakiwa wawe makini hasa hasa kwenye upande wa hii njia ya chakula. Mtu awe makini asiwe anasukutua kizembe, alafu kwa kuzungumza, hata kuzungumza tunazungumza labda huko bafuni, acha kabisa.
Kwa kweli.
Christopher. Jose Mara bwana hapa, kwema?
Kwema bwana Jose Mara.
Mimi nataka kujua bwana, hali ilikuwaje wakati sasa mswaki unatolewa, kwa sababu umezungumza hapa, umegusia kuhusiana kwamba waliingizwa vifaa ndani ikiwemo kamera pamoja na tochi. Sasa wakati unatolewa sasa mpaka unatoka kwenye koo, mdomoni unatolewa nje, hali ilikuwaje? Kulikuwa labda pengine kulikuwa labda changamoto, kwa sababu mimi najua kwamba wakati unameza kulikuwa kuna mazingira ya wewe kumeza wakati zoezi linaendelea.
Kwa hiyo kumeza kwako wewe pengine kulikuwa hakuna changamoto, labda pengine kama wakati unameza labda mswaki ulikuwa unarudi au ulikuwa unatoka, hali ilikuwaje?
Hapo naona swali ni sahihi kabisa, kwa sababu ulikuwa ni mtihani mzito.
Mm.
Mtihani ulikuwa mzito, sio kawaida, kwa sababu changamoto mojawapo ilikuwa ni matumbo yanakuwa kwa sababu nilikuwa nimeshinda njaa ili waweze kufanya hilo zoezi, matumbo yanasinyaa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi waanze kujaza kwanza gesi
Du.
Mhm.
tumboni
Mm.
ili waweze kuona na pia waweze kufanya zoezi hilo kwa ufasaha, kwa sababu unaweza ukamchubua mtu tumboni, kwa hiyo lazima matumbo yatanuliwe kwa upepo.
Yeah.
Sasa hapo sasa ndo wakati wa kupandisha. Sasa wakishaukamata ule mswaki na kifaa chao, namna ya kuanza kupandisha sasa ilikuwa ni changamoto. Mara ya kwanza, attempt ya kwanza kuna mahali uliteleza ukaanza kurudi tena.
Mhm.
Sio mchezo. Pole bwana.
Ulivyoteleza ndo
Zoezi ikaanza.
ikabidi wafanye attempt ya pili.
Mm.
Walifanya attempt ya pili, ulifika pale pale kwenye, nikawa naugusa kabisa, ushafika shingoni, ukateleza tena.
Aha.
Lakini wakati huo daktari kidogo alishajua kwamba tatizo ukishafika hapo unateleza, kwa sababu ushakaa tumboni muda mwingi, utakuwa na ule uteute. Kwa hiyo akawa na kifaa fulani kama mkasi, lakini sio mkasi. Kwa hiyo kifaa akaniambia panua mdomo mpaka mwisho wako. Hapo nimejizuia nisimeze, kwa sababu nikimeza unarudi. Kwa hiyo akachukua kile kifaa akauchomoa.
Basi sawa.
Ikawa success.
Aisee, pole sana Christopher.
Asante, asante.
Pole kwa changamoto hiyo, lakini pia vile vile jamani ndio mjifunze watu wa kuongea kupiga mswaki, au sio James?
Pole sana. Yeah, kweli.
Christopher, asante sana, wasalimie Singida.
Haya bwana, msalimie ndugu yangu James Tupatupa.
Sawa, zimefika.
Haya, asante.
Okay.
Ila ile kupiga mswaki kunaongea lazima uwe unapigia nje. Unatoka zako na kopo unapigia nje hiyo.
Kupiga. Si ndio?
Si ndio nakwambia? Kwa hiyo majirani wanakwambia bana Musa bana salama, salama na tupo upo. Nipo sawa sawa tupo salama.
Ndo mara nyingi inakuwa hivyo.
Nje ukipigia nje. Mimi nilikuwa namsikiza kwa makini bwana, kwa hiyo hii nje.
Unaongeleshwa
Sababu ukiwa ndani unajaribu kuwaza pale napiga mimi mswaki.
nje. Hakuna mtu akukuona ukuzungumzisha.
Pale wa kuniongelesha labda mwenzangu.
Mm.
Uswahilini huko kwa kina mama Shibae mambo ndo yanavyokuwa hivyo.
Sababu hata sisi nyumbani kwetu kule mtoni mswaki tulikuwa tunapigia nje. Kulikuwa kuna sehemu mama akapanda
Sasa kumbe unajua
Mm.
mti fulani. Kwa hiyo asubuhi unatoka pale na kopo, umeshika kopo lako pa nje.
na kopo lako.
Kwachu kwachu kwachu. Lazima utikisike unajua mwili mzima. Alafu ile.